Siku nyingine tena, mtazamaji wa The Planet Media, nikukaribishe vizuri kabisa na uendelee tu kuweza kutuangalia live kabisa kutoka kwenye shehia hii hapa ya Kiungani siku ya leo ya tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2023. Tumeweza kufika katika chuo cha Smart Center mwaka 2023, lakini pia tarehe 19 tunaweza kwenda tunaonana na mwalimu moja kwa moja na atatuambia mambo mengi sana ambayo yanaendelea ama yale ambayo yanafanyika kupitia katika shule yake ama hiko chuo. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Na tumeona siku nyingi na mnafanya harakati zenu, na hivi karibuni tumeweza kuwashuhudia mnafanya mahafali.
Ndio.
Yale mahafali yalikuwa na dhamira gani? Lakini kabla hatujaja huko, kwanza tuzungumzie kuweza mtazamaji apate kujua jina lako, unaitwa nani na ni mwalimu wa shule hii, kwa nafasi yako, nafasi ipi? Karibu.
Okay, asante. Kwanza kwa jina naitwa Sharif Kombo Bakari, ni mwendeshaji wa kituo hichi, yani managing director wa kituo Smart Center.
Ndio. Ndio. Ndio.
Smart Center kama kawaida tulianzisha mwaka wa jana, mwaka 2022, na kikapata usajili wake kwa kupitia idara ya elimu mbadala, Wizara ya Elimu, kupitia idara ya elimu mbadala na watu wazima.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tulianza hapa tukiwa tuna wanafunzi 7 wa wanawake wa 4 na wanaume 3.
Ndio.
Yani mwanzo tulianzia na wanafunzi 7 tu wa kompyuta, kwa sababu tunaanza wakati huo tulikuwa na kompyuta zetu 3 tu wakati tunaanza.
Ndio.
Kwa hiyo tukaanzia hapo
Umesema kwamba mlianza na wanafunzi 7, wakiwemo wanawake watatu, wanaume wanne.
wanafunzi 7, wanawake 3. 1.
Wakati chuo hiki mnakianzisha, kulikuwa kuna ugumu wote wa kuanzisha ama kulikuwa kuna ulaini wake hivyo?
Ugumu, kitu chochote lazima kiwe na ugumu, kwa sababu ndio maana Waswahili wanasema mwanzo mgumu.
Ndio.
Maanake kwanza kuna hitaji resource, vifaa kama hizo kompyuta utapata wapi? Lakini je, hawa walimu nitapata wapi cha kuwalipa? Ina maana lazima upate watu ambao kwa hatua ya kwanza watakuwa voluntary, wataweza kujitolea, kwa sababu unafanya kitu mwanzo hujui impact itakuwaje.
Ndio. Ndio.
Umeona hapo? Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto kubwa, na changamoto yenyewe ndio hizo, upatikanaji wa vifaa hivyo na upatikanaji wa hao watu walimu nitawapataje.
Ndio. Tupo na mwalimu Sharifu Kombo Bakari kupitia shehia hii hapa ya Kiungani ndani ya Nungwi, mtazamaji wa The Planet Media, na tunapata kuweza kufahamu uanzishwaji wa chuo chake, lakini pia ametuelezea kiufupi kwamba kuanzishwa kwa chuo chake kulikuwa kuna takribani wanafunzi 7, lakini pia wanawake wakiwa watatu, wanaume wanne. Sasa hebu nataka tu utuambie sasa, kwa sasa hivi kutoka mwaka 2022 hadi kufikia mwaka 2023, kuna ongezeko lolote la wanafunzi? Naam.
Ongezeko la wanafunzi lipo, kwa sababu ukiangalia totally wanafunzi ambao tumesajili kwa kipindi hichi cha miaka miwili 2022 mpaka hadi hivi sasa ni zaidi ya wanafunzi 200 na kama 5 hivi tayari, na wanafunzi ambao tumewapa vyeti na wanafunzi 92 katika mahafali ambayo tumefanya mwezi uliopita tarehe 8 mwezi wa 10 tulifanya mahafali wanafunzi 92.
Naam. Ndio. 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 92.
Wanafunzi hao ni wanafunzi wa kozi za kompyuta ambao walikuwa ni wanafunzi 42, alafu kukawa na wanafunzi wa lugha ambao walikuwa ni wanafunzi 30.
Ndio.
Unaona? Alafu kuna na wanafunzi 20 ambao hawa wamechanganya, ni mafunzo ya fedha, yani wafanya biashara, mafunzo ya ujasiriamali tayari, ambao walikuwa hawa ni hao ujasiriamali walikuwa ni wanawake 10, na huku wafanya biashara walikuwa ni wanaume wamechanganyika na wanawake 10.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo unapata wanafunzi 92.
Smart Center ipo kwa ajili ya kuibua vipaji na kuna majina mengi sana ya kuweza kuyatohoa na kuyaleta katika vyuo vyetu. Kwa nini ikawa Smart Center?
Ndio. Tuliita Smart Center kwa sababu kwenye jamii ukitembea ukiwa umevaa vizuri tunaona yule yuko smart.
Okay.
Maanake lengo letu ni kuwaandaa watu wawe smart.
Okay.
Ukiwa mfanya biashara, huna elimu ya biashara, Hujui kuweka kumbukumbu za fedha katika biashara.
Ndio.
Ukija hapa sisi tunakufanya uwe smart, uwe unajua kuweka kumbukumbu zako za biashara.
Ndio.
Na hichi kitu ni muhimu sana, lakini watu jamii hawaelewi umuhimu wake.
Wakati wa mahafali tulisikia kauli kwamba chuo hiki kinadili sana masuala ya ujasiriamali kwa ajili ya kuwapa kozi vijana na watu wazima ambao wanataka kupata fani hii.
Ndiyo sana. Ndiyo.
Hii kozi unaitoa toa vipi kiupande wako?
Hii kozi tunafundisha ujasiriamali kwa vitendo maanake.
Ndio.
Kwa mfano tunafundisha, kwa mfano kwa sababu kuna msimu, unatokea msimu wa maembe mengi, unatokea msimu wa matunda. Sasa tuna utengenezaji wa bidhaa maanake kufanya usindikaji. Yaani bidhaa moja kuipeleka ikawa bidhaa nyingine.
Nyingine.
Kwa mfano hapa tunavyo hizi vitu hivi. Hii hapa ni bidhaa hii, pilipili ya carrot.
Okay. Kwa hiyo hii ni karoti.
Hiyo ni carrot hiyo, lakini imesarifiwa mpaka kuwa pilipili ya carrot. Sasa hichi kinakuwa ni kama kiungo tu kwenye nini, kwenye mchuzi.
Kwa hiyo karoti unaisanifu inakuja kwenye mfumo wa pilipili.
Tunaisanifu inakuwa pilipili.
Inakuwa mfumo kama vile wa achari.
Chare
Achari. Lakini hii itakuwa ni achari ya karoti.
ya carrot ndio.
Haya. Mtazamaji wa The Planet Media kwa siku ya leo, naamini kwamba unaweza kufahamu jinsi gani watu walivyokuwa wasanifu katika ulimwengu wa dijitali kwa sasa hivi, na Planet Media imekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweza kujivunia na kuweza kumwangalia mwalimu jinsi anavyojaribu kuweza kuwapa taaluma wanafunzi na wale wanajamii ambao wanahitaji kupita taaluma hii. Hiki unachokiona hii bwana ni karoti, lakini ndani yake tumeweza kuona sasa hivi imebadilika kuwa ni achari ya karoti. Ubunifu huu mwalimu uliupatapataje? Una mwisho wa siku ukaona kwamba wakati umefika sasa wa kuwapa taaluma hao wengine?
Ubunifu huu mimi huwa kila ninapoiona fursa naikimbilia.
Naam.
Ubunifu huu niliupata kupitia maonyesho ya kilimo, maonyesho ya kilimo yanayofanyika kila mwaka Kizimbani, ambayo huwa kuna maonyesho ya kilimo, kuna maonyesho yale kama kule bara kuna Sabasaba Tare.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na Zanzibar kuna maonyesho ya kilimo. Kwa hiyo huwa kila mwaka natembelea kule kwenye mabanda yale. Kwa hiyo ninapotembea kwenye mabanda napata taaluma. Kwa hiyo elimu kupitia chuo cha kilimo Kizimbani, nilitembelea banda la chuo cha taifa Suza.
Ndio.
Katika banda la taifa chuo cha taifa kulikuwa kuna mabanda mengi mle ndani yake.
Ndio.
Kwa hivyo nikaenda banda la chuo cha kilimo, nikaenda nikapata hii elimu.
Ulichukua muda gani mpaka kubobea hili swala?
Lakini ili swala, kwa sababu siku ile nilikwenda nikazikuta hizi bidhaa nikanunua.
Ndio.
Niliponunua zikani interest. Kwa hiyo ndo nikaja sasa nikafanya bageni, nataka hii elimu.
Ndio.
Nikampeleka kijana kule, akaenda akapata mafunzo.
Kwa hiyo wewe ulimpeleka kijana.
Lakini na mbali ya kule nikapata kwa mtu mwingine tayari, ambayo huyo ndo mwalimu ambaye tunamtumia hapa.
Okay.
Yeye kasoma kupika, kapata haya maarifa kupitia chuo cha Kiislamu kule Kirinjiko.
Okay.
Ushafahamu?
Ndio.
Kirinjiko kule kuna chuo cha kapata ile.
Ndio.
Kwa hiyo na hapa huyo ndo tunamtumia hapa kwa ajili ya kufundisha. Kwa hiyo nimepata sehemu mbili, kupitia kule chuo cha kilimo Kizimbani kwenye maonesho ya Nane Nane, lakini na huku kuna mtu mwingine ambaye kapata nje ya.
Ndio. Tuko na mwalimu kutoka kwenye chuo cha Smart Center kwa siku ya leo, mtazamaji wa The Planet Media, na tunaendelea tu kuweza kufuatilia na kujua kwa kina zaidi kwa wale ambao wanatufuatilia na kuweza kutuangalia, na tupo ndani ya shehia hii ya Kiungani kwa siku ya leo. Tumeweza kupata ufafanuzi na amejaribu kuweza kuchambua kile ambacho kinapatikana katika chuo chake, lakini pia alituambia kwamba chimbuko lake kwa sasa alianza na wanafunzi takribani 7, lakini pia wa kiume wakawa ni 4, wa 3 ni wa kike. Bwana Sharifu Kombo Bakari, tunaona walimu wengi wanapata taaluma, lakini pia wengine huwa wanakufa na taaluma zao.
Ndio.
Sasa wewe ukaamua kwamba kabla Mungu hajaichukua nafsi, ukaona uitoe hii taaluma kwa watu wengine. Hii elimu ambayo unaoitoa watu wengine wanahofia tukienda pale mara tutatozwa kwa chuo kile tutatozwa fedha ndefu. Maybe kuna maximum ambayo umeiweka kwamba mwanafunzi huyu anakuwa anachangia kiasi kadhaa na mwanafunzi huyu anachangia kiasi kadhaa. Kiupande wako vipi?
Hiyo ipo tumeweka kwa sababu Kati kuna gharama za uendeshaji, lakini kuna hata hawatendaji nao pamoja na kwamba wanajitolea, lakini wanahitaji japo sabuni tayari.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo zipo kwenye lugha, na ukizipima gharama zetu na ukipima tunachokifundisha, kwa sababu mimi tayari nishafanya survey, wapo watu wametoka hapa wamekwenda kusoma English mjini.
Ndio. Ndio.
Ukitizama gharama ni ile ile, lakini anakwambia tunachofundishwa kule na tulichofundishwa kule, pale mnafundisha vitu vingi sana nyie kuliko ni kule mjini. Mjini kule kuna, kwa sababu wao wanajitangaza sifa tu, majina makubwa.
Okay. Ndio.
Lakini sasa utakuta mtoto wa Nungwi anaenda kule
Ndio.
mjini kuweza kusoma kile kitu, wakati hapa kipo.
Ndio.
Mjini kule anatumia nauli, pengine anakwenda kukaa nyumbani kwa mtu, lakini hapa kipo anasoma, baadaye anaendelea.
Atuje katika sasa kuweza kumesema kwamba kuna elimu nyingi sana zinatolewa, lakini pia zinapotangazwa zinakuwa ziko tofauti na jinsi unavyotoa ile taaluma yako.
Ndio. Tofauti. Ndio.
Wewe unakuwa unaingia na kuidadavua zaidi ili mtu apate kukuelewa kwa muda mfupi zaidi.
Ndio.
Kwa wakati kama hapa sasa hivi wanafunzi wangapi ambao sasa hivi umewachipua na sasa hivi wanajisifu kwamba chuo cha Smart Center ndio chuo bora?
Ndio.
Naam.
Wanafunzi ambao tumefundisha mpaka sasa hivi kwa upande wa kozi ya lugha kama nilivyokuambia wanafunzi 40.
Naam. Ndio.
Wana baadhi ya wanafunzi kama 10 na kidogo hivyo wako katika stationery haya.
Ndio.
Stationery nyingi hizi hapa zilizopo Nungwi ukipita unakuta ni wanafunzi wetu.
Ndio.
Lakini wengine bahati nzuri wanapomaliza hapa inakuwa kama ni daraja, wanajiunga moja kwa moja na vyuo.
Ndio.
Tunajivunia sasa hivi tuna wanafunzi wametoka hapa, wengine wako bara wanasoma hapa.
Okay.
Na wanapokuwa na tatizo wanatupigia simu. Ticha Juma, Ticha Sharifu, mimi hebu na tatizo hili hili. Tunawasaidia fanya hivi hivi, tunawasaidia. Kwa hivyo ni kama hivyo, wengine bado wapo mitaani, lakini wengine wanaenda kwenye vyuo moja kwa moja au wanaendelea na masomo ya juu form 5 na 6.
Mtazamaji wa The Planet Media, kwa siku ya leo tupo shehia ya Kiungani. Bakari ni mwalimu mkuu wa Smart Center iliyopo maeneo ya Kiungani hapa. Anaendelea tu kutoa taaluma yake na wanafunzi wanampokea kwa asilimia nyingi sana. Sasa hebu tuje sasa katika mfumo wa faida na changamoto zake. Hebu tuanzie kunako changamoto.
Ndio.
Naam.
Changamoto ni nyingi. Kwanza changamoto ya kwanza maana yake ni kikawaida mwanafunzi anapokuja hapa anatakiwa aweke achangie maana yake au kuna ada.
Ndio. Ndio.
Sasa hapa kwenye kulipaji wa ada ni tatizo. Na wakati mwingine kwa sababu ni tupo kwenye jamii, anaweza kaja mzee akwambia na mwanangu huyu hivi hivi, akakulalamikia, naomba kwanza japo miezi miwili awepo hapa. Lakini yule mtoto alikuja ni mzazi kwa kutegemea baadaye atakuja.
Ndio.
Akishasoma ule mtoto anasoma miezi mitatu, baadaye mzazi hamuoni tena.
Ndio.
Hiyo changamoto maana yake kwenye ada kuna changamoto hiyo.
Ndio. Mtu kama huyo unamchukuliaje kama mwalimu?
Kiukweli tunachukua hatua sana, kwa sababu tunaweza tukamuita kumkumbusha, tunaandika mpaka barua tayari.
Ndio.
Tunakuwa tunaandika mpaka barua, lakini wengine anaweza akaja akalipa nusu, nusu tena huipati tena.
Sawa sawa. Hebu tugusie sasa faida na toka ulipoanzisha chuo hiki mwaka 2022 hadi mwaka 2023 mpaka sasa hivi, ni faida ipi ambayo hata hutoweza kuisahau?
Faida ipo. Faida moja kwanza, kwa sababu hili kuna vitu viwili hapa, kuna community benefit au social benefit ambayo kwamba jamii inaweza kupata maarifa au taaluma.
Ndio.
Kuna vitu vingine unaweza usivipime kwa fedha, kwa income, lakini mkapima ile jamii inafaidika na nini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunawezekana katika miaka hii, kwa sababu nini, biashara inapoanza inaweza ikachukua muda mrefu kuweza kugenerate profit, lakini kuna faida ile ya wazi wazi kwamba jamii inafaidika, maanake inanufaika na taaluma.
Ndio.
Tumeelewana? Kwa mfano kuna wanafunzi tumewafundisha kompyuta hapa, tumewapatia sehemu za kwenda kufanya vitendo. Mle mle ambapo tunawapatia sehemu za kwenda kufanya kwa vitendo, wanapata fursa mle mle, maanake wanaajiriwa. Kwa hivyo akipata ajira anaisaidia yeye na kuisaidia familia yake, kwa hiyo anaondosha ule utegemezi.
Huyo ndio.
Lakini mbali hapo, Katika kituo chetu, kwa sababu faida niliyopata nyingine, kimekuwa na communication na taasisi mbalimbali.
Yes. Ndio.
Kwa mfano mimi sasa hivi naweza nikenda na changamoto yangu pengine Wizara ya Elimu nikapokelewa kwa sababu najulikana.
Ndio.
Nikaenda idara ya elimu nikaenda ofisi pengine ya mkuu wa mkoa, nikaingia katika ofisi ya mkuu wa wilaya, nikataka kuonana na afisa elimu tayari. Kwa hiyo naweza kuonana.
Wanataka kutuambia kwamba sasa hivi kumbe Wizara ya Elimu inakujua vizuri.
Nashukuru sana nafahamu
Na uliwahi kuapply na ukataka kuomba fursa ya ualimu kutoka serikalini kupitia wizara?
kutoka serikalini. Niliwahi, lakini mimi professional yangu sikusomea ualimu. Sasa siwezi nikapata professional yangu sikusomea ualimu.
Ndio, ualimu.
Sasa ili niajiriwe bado lazima niwe nimesoma ualimu, unless kwa kuna special problem.
Okay. Okay. Hapa tumesikia kwamba kuna masomo takribani kadhaa ambayo umeyataja, na ni somo lipi ambalo unahisi kwamba hilo somo ambalo unalifundisha hilo ndo common
Ndio. Common kwa hivi sasa ni lugha na kompyuta.
lugha na kompyuta?
Hivyo vitu viwili.
Okay.
Haya mengine kidogo naona yanasuasua.
Unapozungumza lugha kuna Kiingereza, Kifaransa, Kitaliana.
Ya Kifaransa, Kitaliano. Haswa ni kompyuta, maana yake wanafunzi wengi wanajitokeza kwenye kompyuta, hususan wanawake.
Ulizungumzia kuhusiana na lugha ambazo unawapatia wanafunzi.
Ndio.
Hebu tujaribu kuweza kuzungumza ni lugha ngapi ambazo unazisomesha katika chuo chako cha Smart Center?
Kwa hivi sasa kutokana na market ilivyo, tuna base sana na lugha nne ambayo ni Kiarabu, Kiingereza, Kifaransa na Kitaliano.
Ndio. Ni somo lipi ambalo ama lugha ipi hasa imebezi kwa wanafunzi ambao unawasomesha?
Kwa wanafunzi wengi ni kwenye Kiingereza.
Kiingereza. Hivi unahisi ni nini? Kwa nini Kiingereza?
Mtazamo wa wengi na hata mtazamo wangu mimi, kwa sababu lugha tunafundisha sasa hivi, maana yake tunamfundisha lugha ya kutumia zaidi.
Ndio.
Sasa Kiingereza ana msingi nacho, lakini kwa mfano Kifaransa au Kitaliana hajui hata neno moja. Na ndio maana sasa hivi tuna mpango sasa, maana yake baadaye tuwe tuna skuli yetu ambayo hiyo tuwe tuna baada sasa hivi hichi kituo, maana yake ili zile lugha tuanze kumfundisha yule, na hiyo skuli yetu maana yake itakuwa ni unique.
Mna skuli yenu.
Mtoto akiondoka pale ana kitu cha ziada ambacho skuli nyingine hatokipata.
Mtazamaji wa The Planet Media, kwa siku ya leo tuko na Mwalimu Sharifu Kombo Bakari kupitia kwenye shehia hii ya Kiungani, lakini tupo katika Smart Center. Ni chuo ambacho Mwalimu Sharifu Kombo Bakari ndo ana produce wanafunzi na kuwapa taaluma mbalimbali zilizopo kama zile ambazo ametutajia kwa sasa hivi. Tukamalizie basi na mazungumzo yetu. Hebu tuje sasa katika wito. Unaiambia nini serikali na vijana kwa ujumla? Karibu.
Okay, ninachokuweza kuambia vijana kwamba ni kwamba tuitumie hii fursa iliyopo ya Smart Center. Smart Center ipo kwa ajili yetu, kwa hiyo tuitumie. Na tusiangalie kwamba aliyefanya ni nani, pengine ni Sharifu Kombo au pengine nani, kwa sababu tumekuwa na mtazamo kwamba kitu lazima aje mgeni afanye ndio hicho kitakuwa kipo sahihi. Kumbe sisi wenyewe tunaweza tukafanya kwa ajili ya kujisaidia. Kama nilivyosema, lugha ni biashara. Kwa hiyo language is a business. Unaweza ukawa na lugha yako ukaweza kufanya shughuli zako kama kawaida. Lakini wito mwingine kwa jamii, kipindi hichi tunashuhudia vijana wetu wamefanya mitihani ya taifa. Kwa hiyo kumaliza mitihani ya taifa bado ni muda sasa wa kujipanga, kujiandaa na kilicho, hususan kwa ndugu zetu hawa wa form 4. Kipindi hichi cha kusubiri matokeo, then ningewashajiisha wazazi wakawatafutia sehemu kama hizi wakajifunza lugha na kompyuta, kwa sababu huna kazi utakaoifanya hivi sasa usitumie ujuzi wa kompyuta. Kwa hivyo kompyuta sasa hivi katika kazi yote ile ni compulsory. Lakini mwisho wito wangu kwa serikali, mimi niombe serikali izidi kutusupport zaidi, maana yake hata kuna fursa hizo za uwezeshaji, na sisi watu kama sisi vijana kama sisi ambao tumeamua kufanya ya mambo, ituone kwamba hivi mikopo tu isiishie huko, tupewe fursa za kuwezeshwa zaidi kwa gharama nafuu zaidi.
Ndio.
Kupanda hivyo Kwamba itusupport zaidi na itupe mashirikiano zaidi, hususan kwenye masuala ya finance, kwa sababu tunahitaji kama vifaa. Pengine sasa hivi tunakusudia kuanzisha programu mpya, pengine tuanzishe programu za ushoni kwa wanawake, lakini bado hatuna vifaa kama cherehani. Tayari tumeshafanya, tumeshakwenda kutembelea madarasa ya VR, madarasa ya ufundi wa ushoni ya weje, lakini tunataka kuanzisha program computer maintenance, ina maana tunahitaji vifaa. Lakini pia kwa sababu kwetu kuna ni sekta ya utalii, tunataka tuanzishe short course za masomo ya utalii, lakini yote hayo yanahitaji ni gharama zaidi. Kwa hiyo ningeomba serikali ituone, au kama kuna mtu yeyote anaweza akasaidia, taasisi ambazo zinaweza likavutiwa na hili zikaja likatusaidia kuweza kuendeleza hili gurudumu, kwa sababu lengo ni kuweza kuisaidia serikali na jamii yetu ya Zanzibar.
Mwalimu Sharifu, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante toka bwana. Asante.